Sana kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge. Kuna pesa ilitengwa kwa bajeti ya 2023 2024 503 million kwa ajili ya watumishi ya ofisi ya former President Uhuru Kenyatta Muigai Babangu. Lakini pesa hii bajeti imeisha, pesa hii 303 503 million hatujajua pesa hii imeenda wapi. Pesa imekulwa, State House ndio inajua mahali pesa inaenda. Alafu cha ile mbaya zaidi, wafanyakazi wa Uhuru Kenyatta wanasumbuliwa na simu State House kwa sababu gani? Wanataka kukua wao, wanataka kukua kama leo unafutwa na simu, kesho umerudishwa na simu. Tunataka kuambia serikali ya William Ruto ya kwamba Moi alikuwa katika serikali miaka 24, lakini mwisho Moi alitoka kwa serikali akaenda na wengine wakaingia. Lazima Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, former president, apewe heshima yake kama kiongozi. Kama bajeti imetengwa 503 million kwa ajili ya watumishi ya ofisi ya Uhuru Kenyatta, tunataka kujua hii pesa yote imeenda wapi na nani huwa anakula hii pesa ya ofisi ya Uhuru Kenyatta. Muache kuintimidate Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Muache kuintimidate wafanyakazi wa Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ni kiongozi wa taifa. Kuna yale mengi ambayo tunavunia kwa Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta huyu tunaona Dongo Kundu imejengwa mambo ya bypass. Kama sio Uhuru Kenyatta ingejengwa. Uhuru Kenyatta ukienda Lamu kuna Lamu Port ambayo Uhuru Kenyatta amejenga. Uhuru Kenyatta ametujengea SGR. Uhuru Kenyatta ametujengea hii Kenya ambayo imeonekana muundo msingi. Leo hii mnaintimidate Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na pesa ambayo umeweka ambayo ni mlipo ushuru 503 million. Tunataka kuuliza Mheshimiwa William Ruto, pesa ya matumishi ya ofisi ya Uhuru Kenyatta mnapeleka wapi? Na nani anakula hii pesa? Na hii pesa mnafanya naye shughuli gani? Mwache kuiba wananchi, Mheshimiwa Rais, ya kwamba Uhuru Kenyatta pia ni kiongozi. Wewe pia kuna siku utastafu. Hata kama utakaa mwaka 1000 lakini utastafu. Baada ya kustafu, wewe pia unataka ya kwamba wale wafanyakazi wako isilipwe na serikali. Mulipe Mheshimiwa Uhuru Kenyatta pesa yake ili wafanyakazi wake alipe. Na kama sio hivyo, mkaa nayo na msiweke bajeti ya pesa ya mheshimiwa ya ofisi ya Uhuru Kenyatta ili mkuje kuiba pesa. Hii pesa yote ukiangalia, hii ni pesa ambayo inaenda kwa ofisi ya mwanaume. Shilingi milioni 500 ambayo ina mwanaume anakula kwa ajili ya kutumia atu inaenda kwa ofisi ya Uhuru Kenyatta. Lakini ofisi ya Uhuru Kenyatta leo wamejitokeza nje wakasema ya kwamba wao ndio wanalipa wafanyakazi na pesa ya Uhuru Kenyatta, wala sio serikali William Ruto. Tunataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, heshima inunuliki na heshima ni two way traffic. Ukiheshimu mwingine ndio utapewa heshima. Mambo ya kuintimidate Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta bado tutamtambua kwa siku zote. Hakuna rais aliyependa vijana na hakuna rais aliyependa muundo msingi. Kama sio Uhuru Kenyatta, hatungeona hizi hospitali zote ambayo imejengwa hapa Kenya. Hapa Nairobi ukikuja kuna, ukienda Korogocho kuna hospitali. Hapa Mama Lucy tumejenga, tunaona Mama Lucy Annex. Ukienda kule Soweto kuna hospitali. Ukienda kule Tasia kuna hospitali. Ukienda kule Mihango kuna hospitali. Tunataka kuuliza Mheshimiwa Ruto. Ukienda kule Ruben kuna hospitali Uhuru Kenyatta amejenga. Ukienda kule Kibera kuna hospitali. Ukienda kule Mathare kuna hospitali. Tunataka kuambia Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, rais wa Kenya, ya kwamba mupee Uhuru Kenyatta bajeti yake ambayo mmetenga. Na kama mlitenga na mlikula, tunataka kujua kesi pesa hii mlikula kwa sababu gani. Mpeenie Uhuru Kenyatta heshima yake. Uhuru Kenyatta ni kiongozi wa kitaifa, sio kijana kama sio flower boy jinsi mnafikiria. Uhuru Kenyatta ni kiongozi ambaye anafaa kupewa heshima yake kama kiongozi wa taifa. Na hii jinsi mnaenda, my friend, hii Kenya kuna wenyewe na wenyewe ni sisi wapiga kura. Mambo ya kukuja kutu blackmail mtu ambaye anatumia milioni 230 kukodi ndege ya kuenda kurandaranda naye huko US yenye hakuna faida. Alafu anatuambia kwa kuna marafiki zake ambao alimpea ndege. Ni nani atakupea ndege yake yenye haina faida anapata? My friend, Wakenya sio wajinga. Tunataka kujua pesa ya matumishi ya ofisi ya Uhuru Kenyatta, akina nani wanakula na kwa nini inakulwa na kwa nini isipewe Uhuru Kenyatta. Lazima Mheshimiwa Uhuru Kenyatta apewe heshima yake. Mambo ya kukuja kudhulumu jamii ya Central, hii hatutakubali my friend. Hiyo hatutakubali. Uhuru Kenyatta apewe heshima yake. Uhuru Kenyatta alipokuwa katika serikali aliheshimu Moi, aliheshimu Kibaki, hadi wote wa Mungu akawachukua. Wote wamekula pesa ya Uhuru Kenyatta kwa sababu wao walitangulizi na walikuwa viongozi. Kwa nini serikali ya William Ruto ndio wanataka kuwa wao wanajuaji, wao ndio wajeuri kushinda wengine? My friend Mr. President, pea Uhuru Kenyatta heshima yake kama kiongozi. Kama unataka heshima wakati utaretire, pea Mheshimiwa Uhuru Kenyatta heshima. Pea Rigathi pia heshima. Pea watu wa Central heshima zao kwa sababu walikuchagua. Kama sio jamii wa Wagikuyu, William Ruto angekuwa rais. Hiyo ndio kweli ya mambo.
Kura ya jamii wa Central ndio ilifanya Mheshimiwa William Ruto leo ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Sasa hivi amechukua wachache ambao wanafura, akina Ndindi Nyoro, akina Kimani Ichung'wah, akina Alice Wahome ambao wanadharau jamii wa Kikuyu, lakini wao ndio wanapata faida. Peeni Uhuru Kenyatta heshima yake, peeni Mheshimiwa Rigathi Deputy President heshima yake kama kiongozi. Hatutakubali kukua watumwa, hatutakubali kudhulumika hapa Kenya. Mmebomoa nyumba zetu tukanyamaza. Sasa hivi hapo mnakuja kwa kuintimidate Uhuru Kenyatta. Sasa hivi mmetoka kwa Uhuru Kenyatta mmekuja kwa Gachagua. Lazima Mheshimiwa Gachagua, Uhuru Kenyatta na viongozi wote ambao wako na akili timamu kutoka Central Kenya wapewe heshima yao kama kiongozi. Hatutakubali. Kenya hii ni yetu na Kenya, kila Mkenya ako na haki kupewa nafasi yake kama Mkenya. Asanteni sana.